Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Gerson Fraga Vieira ama Gerson Fraga ni moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamekuwa wana jina kubwa sana nchini Tanzania, akiwa ni raia wa Kibrazili ambapo anacheza katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ifahamike kuna taarifa mbaya sana zimetufikia kuhusiana na mchezaji huyu ambapo aliweza kuumia katika mchezo dhidi ya Biashara United. Mchezo huo ulipigwa siku ya tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020. Unavyoambiwa kiungo mkabaji ndani ya klabu ya soka ya Simba Gerson Fraga ambaye ni raia wa Kibrazili atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 3 kutokana na majeraha ya goti la mguu wa kushoto aliyowapata katika mchezo dhidi ya Biashara United. Msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara amesema Fraga hatafanyiwa upasuaji bali atatibiwa kawaida na baada ya mwezi anatarajiwa kurudi uwanjani, hivyo ataukosa ule mechi ya watani wa jadi itakayochezwa Oktoba 18 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe tunamkumbuka mchezaji huyu ni moja kati ya wachezaji ambao walisaidia klabu ya soka ya Simba dhidi ya klabu ya soka Yanga ambapo walikutana katika ule mchezo wa ngao ya jamii nusu fainali, na huyu alikata umeme kweli pale katikati. Kwa hiyo kwa sasa tunaona Simba kuna wachezaji wengi, lakini mchezaji muhimu ambaye alicheza ile mechi ambapo Simba walishinda goli 4 hatokuwepo. Maneno hayo amethibitisha Haji Manara. Taarifa za daktari wa Simba Yasin Gembe zinasema kiungo huyo wa Kibrazili hajapata majeraha makubwa, lakini atakaa nje ya uwanja kwa muda huo ili kuwa imara zaidi. Fraga aliumia dakika 6 tu baada ya kukanyaga vibaya mpira wakati akiwania mpira timu yake ilipocheza dhidi ya Biashara United, ikiwa ni mchezo wa tatu wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Mkapa, ambapo Simba waliweza kushinda goli 4-0, ambapo tulishuhudia Chama alishinda goli 2, Kagere moja pamoja na Chris Mugalu. Pia baada ya kuumia nafasi yake ilichukuliwa na Saidi Ndemla. Unavyoambiwa atakosekana kwenye mchezo wa Yanga, lakini Simba ina wachezaji wengi ambao wataweza kucheza siku hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 10 ambapo Simba na Yanga watakutana katika mzunguko wa saba kwa mara ya kwanza katika mzunguko katika ligi mpya 2020 2021. Lakini sad news ama habari mbaya ni kwamba mchezaji wa Kibrazil mkata umeme Gerson Fraga mwenye anakuambia kata meme hatokuwepo katika mechi hiyo. Hili ni pengo kubwa sana, lakini ukiangalia kwa Simba sasa hivi kuna viungo kama Mzamiru Yasin yuko form, kuna Jonas Gerard Mkude yuko form, kuna Saidi Ndemla yuko form. Kwa hiyo tunaona nafasi yake wanaweza wakakava hao watu watatu. Saidi Ndemla tunaona hata alivyoingia juzi aliweza kuperform vizuri na kukava nafasi ya Gerson Fraga. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kuumia kwa mchezaji Gerson Fraga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, je, kinaweza kikasababisha Simba kutokufanya vizuri katika mechi dhidi ya Yanga? Tudondoshe maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.